Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuinue mikono. Uje Roho Muumbaji, utazame nyoyo zetu, uzijaze neema nyingi ulizoziumba nyoyo. Unaitwa Mufariji, paji la aliye juu, chemchem ya uzima moto, pendo na la Roho pako, wewe mwenye paji saba, chanda cha kuume Mungu, kiagano cha Baba, unazisemesha ndimi, nia zetu angazia, nyoyo jaza na mapendo, mwili wetu mudhaifu ukapate nguvu kwako, mbali ufukuze pepo na amani tupe ima, hivyo uwe kiongozi, tuepuke kila dhambi, kwako tutamjua Baba, tena tumtambue Mwana, nawe tunakusadiki, Roho utokaye kwao, Mungu Baba atukuzwe, Mwana aliyefufuka, nawe tena mufariji kwa milele na milele. Amen. Bwana Yesu, ulipopanda mbinguni kwa Baba, uliwaahidia wafuasi wako kuwatumia Roho Mtakatifu, zawadi kubwa kutoka kwa Baba. Ukasema, sitawaacha mayatima, naenda kwa Baba yangu na Baba yenu. Na ukawaomba sana wasitoke Yerusalemu kama hawajapokea bado zawadi hiyo. Asante Bwana Yesu kwa kuwa tumemwalika huyu Roho Mtakatifu aliye asili ya Eklesia, anayetuunganisha katika mapendo na umoja, sisi tulio taifa teule la Mungu. Asante kwa vipaji na karama za Roho Mtakatifu vinavyotenda ndani ya kanisa lako takatifu na kutuumba wapya, kutufanya kuwa watakatifu zaidi na zaidi. Asante kwa moto wa Roho Mtakatifu ambao tayari umewaka ndani ya nyoyo zetu, moto wa mapendo ya Mungu. Na ni kwa mapendo hayo kila mmoja kati yetu ameamka mapema ili akutane nawe uliye uzima wetu. Asante kwa wote ambao saa hii wangali bado njiani, tunaunganishwa nao kwa imani moja inayowavuta. Pia wale wanaokuwa mbali, wale wanaokuwa wagonjwa vitandani, na wale wanaotufuata kwa njia ya mitandao hewani, wote ni wako Bwana. Asante kwa kazi kubwa ya ukombozi unayofanya kati yetu, kwa sifa na utukufu wa jina lako, katika siku hii ya kwanza ya mwaka 2026. Kongamano hii tunaiweka tena mikononi mwa Mama Bikira Maria, mama wa Mungu, mtulizaji wa wenye uchungu, malkia wa Kongo, malkia wa Buhira, mjali wa neema. Mikononi mwake tunataka kupokea baraka zote unazotuwekea katika siku hii takatifu. Ni wewe unaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu Mungu daima na milele, daima na milele, daima na milele. Shangilia baraka za Mungu, shangilia, shangilia, shangilia. Kwa sala hiyo ya mwanzo tunatangaza kwamba mkutano wetu umefunguliwa. Tunamwalika mhubiri wetu Papa Frank Ngweta kutoka jimbo la Iringa, Jamhuri ya Tanzania, akuje atupakulie neno la Mungu.
Ave Maria. Shalom, shalom. Pigie Mungu makofi kwa siku ya leo ya kwanza ya mwaka. Shangilie tena Mungu wetu makofi hayatoshi. Mama yetu Mama Bikira Maria aliyefanya kazi kubwa na leo tuko hapa. Geuka jirani yako kulia na kushoto, mtakie mwaka mpya, mwambie heri sana mwaka mpya. Mshike mkono, mwambie heri sana sana. Ni neema ya Bwana imetubeba. Leo ni siku ya kwanza ya mwaka 2026. Kuna baraka tele tele. Sema amina.
Amen.
Tikise jirani yako, ambie leo una baraka tele tele. Shalom. Ni siku ya kwanza ya mwaka 2026. Hakuna mtu alifikiri ataona, na wengine wengi tumekaa macho bila kulala mpaka uone saa 6 ili asije akatokea mwizi akakuiba kabla ya saa 6. Lipoona saa 6 tayari asante Mungu. Ndugu zanguni, hata kama kuna mambo yameendelea kuwepo ambayo hayapendezi kwenye maisha yetu, Mungu amebaki kuwa mwema. Amina, amina.
Amen.
Mungu kwetu ameendelea kuwa mwema, ameendelea kuwa mwema sana. Na jana wakati tumeanza, tukawa tunaona namna ambavyo tumekujiwa na neema ya Mungu mwisho wa mwaka, na tukasema ni vema kumshukuru pamoja na yote ambayo mtu umepita, magumu umepita, magonjwa na shida umepita, misiba umepita, lakini ni vema kumshukuru Mungu. Ayubu katika mambo yote magumu aliyopita, aliposhukuru Mungu, Mungu akafungua mlango mpya.
Kwa hiyo tukasema Mungu ameona mahangaiko yetu kama alivyoona wenzetu taifa la Israeli wamekaa mateso kama miaka 430, lakini wakati tumesoma maandiko anasema ile siku ya ile miaka 430, ile siku ya mwisho, ndipo Mungu akaamua kuwaokoa na kuwatoa katika utumwa. Na jana watu wengi tumetoka kwenye utumwa, tumeingia kwenye ukurasa mwingine. Ukurasa unaelewa? Aha. Halo. Wangapi alikuwepo jana na naona Mungu alimhudumia? Shangilia Mungu kwa makofi. Aha. Sawa. Mungu huyo huyo ambaye tumeanza naye toka jana ndiye huyo tumemwomba, ametuvusha siku ya leo, na leo tunatengeneza msingi wa maisha ya baraka ya mwaka 2026. Mnasema 26. Aha, 2026. Kwa hiyo leo tunatengeneza msingi wa mwaka 2026. Halo. Na mimi nitakuwa Mkongomani, sio? Kama ingekuwa hii jengo tungesema leo tunajenga huko chini fandasio. Leo tuna na 2026 Mungu ana majibu ya watu wa Kongo. Usiniulize atajibuje, sio kazi yangu. Wewe jua tu atajibu. 2026 Mungu anajibu maombi ya nyumba yako, anajibu sala yako, lakini msingi fantasio ni leo. Halo, ambia jirani yako leo, shike bega, mwambie leo, jenga fondasio. Wanaopenda kuandika, nimeona wengine wanaandika. Kichwa cha somo letu linasema maombi na sadaka ya mwanzo wa mwaka ni msingi wa baraka. Maombi na sadaka ya mwanzo wa mwaka ni msingi wa baraka. Msingi wa baraka. Maombi na nini? Na sadaka, mwanzo wa mwaka. Na si tu mwanzo wa mwaka, siku ya kwanza ya mwanzo wa mwaka ni msingi wa baraka. Msingi wa baraka. Wakati jana jioni naendelea kusali, Mungu akaleta ujumbe, na huu ujumbe unasema huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mtakatifu Luka, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 19, wakati Yesu anatambulisha mpango mkakati aliyokuja kufanya, kwa nini amekuja duniani. Kauli yake ya kwanza anaanza kutangaza amekuja Dira ni kama yani unatoka hapo unaenda sasa, ile kitu inakuongoza nini? Direction. Mike wapi? Waambie watu mwelekeo. Yes. Aha, hiyo imekaa vizuri. Yesu anaonyesha mwelekeo, kwa nini amekuja ulimwenguni, amekuja kufanya nini, kwa nini ameacha enzi, kwa nini ameacha mbingu, ameacha ufalme, halafu amekuja kufanya nini kwa watu. Ukisoma hapa ndipo unaona anaanza kusema ni nini kimemleta. Twende.
Luka kipindi cha 4 toka mstari wa 18 hadi wa 19. Roho ya Bwana juu yangu,
Roho ya Bwana hapa amepewa somo asome. Yeye anatafuta mahali ambapo ndiyo mwelekeo wa kwamba kwa nini amekuja. Anaanza kusema Roho wa Bwana juu yangu,
kwa sababu amenipaka mafuta,
kwa sababu amenipaka mafuta,
amenituma niwahubiri maskini habari njema.
lakini hajanipaka mafuta ya bure. Mafuta aliyonipaka yana kazi. Halo, halo. Kwa Yesu kama hatasaidia watu, mafuta yake ni bure. Kama watu hawatakutana naye, mafuta yake hayana kazi. Lakini yeye anasema amenipaka mafuta, yana kazi yake.
Amenituma niwahubiri maskini habari njema,
Amenituma ni wahubiri masikini habari njema.
kuwaponya waliovunjika moyo,
Lakini sio hivyo tu, kuwaponya waliofanyaje? Waliovunjika moyo. Angalia jirani yako usoni, alafu muulize umevunjika moyo? Alafu muulize wewe unavunjikaje moyo mwanzo wa mwaka? Yaani unaanza kushindwa kabla hujaanza safari. Waliovunjika moyo amekuja kuwaponya hao.
kuwatangazia waliotekwa kufunguliwa kwao,
Lakini sio hivyo tu, kuwatangazia waliotekwa kufunguliwa kwao. Hili ni tangazo. Waliofungwa wametekwa wakafungwa, anasema tayari ni wakati wa kufunguliwa kwao. Na hiyo sio siku nyingine, ni leo, siku ya kwanza ya mwaka 26. Kuna mtu leo aliyefungwa atafunguliwa leo, atatoka anaenda nyumbani akiwa huru. Sema amen, amen. Waliofungwa, tutaona kuna vifungo vya ndani, lakini kuna vifungo vya nje. Jana tuliona kidogo, tutaongezea pale. Alafu
na vipofu kuona tena.
lakini sio tu hivyo, vipofu anaonyesha mwelekeo, vipofu wapate kuona. Wakati huu kuna watu walikuwa wanasali lakini wamepoteza matumaini. Unaelewa matumaini? Unajua si kila anayesali ana matumaini. Mwingine anasali kwa sababu hana cha kufanya, atafanyaje sasa? Ngoja asali. Ukimuuliza unachosali, una uhakika Mungu atajibu? Anasema yeye anajua. Halo, muulize jirani yako, una matumaini? Muulize, unamwamini Yesu au umevunjika moyo? Ndio.
Kuwaletea walioelemezwa uhuru,
Anasema baada ya kuwafungua vipofu wasioona, wasio na macho ya kiroho, lakini pia kulikuwa na vipofu kama kina Bartimayo kipofu. Yeye alikuwa kipofu nje, lakini ndani alikuwa anaona. Na ndio maana aliposikia Yesu anapita akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa nini? Macho yake ya ndani yaliona aliyebeba uzima wangu wa nje ni Yesu. Kwa hiyo anashughulika na upofu wa kiroho, watu waweze kurejea kwenye matumaini yao. Halafu anasemaje hiyo uirudie?
kuwaletea walioelemezwa uhuru,
Kuwaletea walioelemezwa. Sisi tunasema walioelemewa uhuru. Halafu
kutangaza mwaka wa rehema ya Bwana.
kutangaza mwaka wa rehema ya Bwana. Sasa kwenye Biblia ya kwangu inasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Tikisa jirani yako, mwambie huu ni mwaka wa rehema kwako. Mwambie huu ni mwaka wa rehema kwako. Na hiyo rehema haianzi kesho wala kesho kutwa, inaanza siku ya kwanza ya mwaka na sio baadaye, ni sasa. Halo, rehema manake anatuhurumia, na ndio maana aliacha enzi yake, aliacha mamlaka yake, aliacha heshima yake, aliacha sifa yake, akashuka akafanana nasi, akakaa na wadhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya huruma yake, ili walioonewa na shetani awabadilishe, awafanye kuwa wa kwake. Waliotekwa awafungue wawe wa kwake. Walioonewa awanyang'anye kwa adui wawe wa kwake. Na hiyo sio siku nyingine, ni siku ya leo ya kwanza ya mwaka. Kuna mtu leo hapa atatolewa huko, analetwa kwa Yesu. Sema amina. Kwa hiyo mwambie jirani yako usiogope. Kama Mungu ameruhusu kavuka mwaka, unajua hujui tu, kuna watu amekufa saa 5:59 jana, mwaka jana, lakini neema tu ya Mungu imetubeba. Na wakati umenijia ujumbe, ulinijia ujumbe huu ndani yangu, nikasikia napata nguvu kubwa aliposema huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Manake anaposema ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa, manake ni mwaka wa yeye kutawala. Waliotawala wote, wachawi waliotawala, waganga waliotawala, mapepo yaliyotawala, majini yaliyotawala yatashuka chini. Yesu anainuliwa juu. Kwenye familia yako Yesu atakuwa mtawala. Amina, amina. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wako, na mwaka wako unaanza leo. Kwa hiyo leo tutafanya maombi, Bwana aanze nasi na Bwana atembee nasi, tukiacha magonjwa nyuma, mapepo nyuma, majini nyuma, madhambi nyuma, tunakwenda. Angalia jirani yako, mwambie unapendeza kweli. Alafu mwambie wewe ni mzuri sana. Si kama unajua. Alafu mwambie nakupenda sana kwa jina la Yesu. Unajua hili neno kupenda, hata bibi mzee ukimwambia nakupenda utaona anacheka. Hakuna aliyeshiba upendo. Kila mtu anataka kupendwa. Mwingine unaona amekaa hapo mnyonge, mwambie wewe ni mzuri afu nakupenda. Hata kama alionekana mgonjwa anainuka mwenyewe anaanza kutembea.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huu ni mwaka wako. Natamani uelewe hii inasema kwamba huu ni mwaka wako. Ni mwaka wa kuwekwa huru. Ni mwaka wa kuachana na vifungo fulani kuanzia siku ya leo na sio baadaye. Sasa hivi ukiamini unauona utukufu wa Mungu. Na ndiyo maana tukisoma Zaburi 65, 65:11, 65:11, 65. Aya. Zaburi 65 mstari wa 11. Aha, ndiyo Bwana. 16:5.
Umetunasa katika wavu, umetuwekea mzigo.
Mbona kama sio yenyewe? Twende.
Umelitia maji matutani mwake, umesawazisha mashamba yake.
Makubwa haya. Taja mashamba. Inawezekana mashamba imekuja baadaye, lakini sasa imewahi mno. 6 na 5 11 hii hapa.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Taji, unaelewa? Taji. Daudi anasema Bwana ameuvika mwaka taji ya wema wake. Taji hakuna mtu anavaa kama sio mfalme na mtawala. Kwa hiyo anasema umeuvika mwaka taji ya wema wako.
Mapito yako yadondoza unono.
Mapito yako yadondoza unono. Unono unaelewa? Kudondosha. Kudondosha. Kushusha hivi ni kama vile matone ya mvua yanashuka hivi. Sasa anasema mapito yako ukitembea hivi yatakuwa yanadondosha unono. Si kama mnaelewa? Umeuvika mwaka taji ya wema wako. Maana yake nini? Mungu anasikia maombi yetu. Mungu anasikia sala zetu. Mungu anasikia kilio chetu. Na mwaka huu anasema ni mwaka wake wa kumiliki na kutawala. Yeye ndo anaenda kuwa mfalme. Umeipata? Aha, kumbe ulikuwa hujapata. Sawa. Aha.
Kwa Biblia yetu ni Zaburi 65 kwa mstari wake wa 12.
Aha.
Umepamba mwaka kwa mema yako.
Umepamba mwaka kwa mema yako. Hey.
Mapito yako yamejaa mafuta.
Mapito yako yamejaa mafuta. Tikisa jirani yako, mwambie leo unapakwa mafuta, mafuta. Mapito yako yajae mafuta. Ina yenyewe tamu. Ay, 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 ay. Amesema mwaka umeupamba nini? Hiyo ya nyuma hapo. Umeupamba mwaka? Umeupamba mwaka kwa wema, alafu mapito yanajaa mafuta. Mungu anaachilia wema kwenye maisha yetu kwa neema yake na kibali chake, anaachilia wema. Kuna watu ambao labda mioyo yetu ilikuwa haielewi hii, lakini kuanzia leo Utapata kuonja hiyo. Sema amina, amina. Lakini tukija huku kwangu anasema huu mwaka umevikwa taji. Taji anavaa mfalme, anavaa malkia. Mfalme naelewa, malkia naelewa. Anavaa mfalme, anavaa malkia. Maanake anaposema mwaka huu ameuvika taji, anataka kusema Kongo ni Yesu anatawala. Na leo tunasema Kongo ni mali ya Yesu. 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 Butembo ni mali ya Yesu. Familia yako ni mali ya Yesu, sio mali ya wachawi, sio mali ya uganga, sio mali ya mizimu, sio familia ya mateso. Ni Yesu anakwenda kuwa mfalme, anakwenda kutawala. Hata kama umetawaliwa, leo ni siku ya mwisho, tunabomoa hiyo, tunajenga msingi, Yesu anakuwa mtawala. Haleluya! Inua mkono wako namna hii juu, gonga tano ya jirani wa huku, mwambie jenga msingi wa Yesu leo, jenga msingi imara leo, jenga msingi imara leo. Gonga tano, mwambie maneno mazuri mazuri, tamkia maneno ya baraka. Haleluya! Hata kama tumetawaliwa na nguvu za adui, 2025 inatosha. Leo tunajenga msingi wa Yesu kutawala maisha yetu. Haya, ya. Haro, haro, haro. Na kwa sababu hiyo hauna sababu ya kulia, hauna sababu ya kuhuzunika. Yesu alilia kwa ajili yetu, alibeba mateso kwa ajili yetu, alibeba masikitiko kwa ajili yetu, alibeba tabu zetu. Na ndio maana anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Leo tunasema hata kama kuna magumu nitafurahi kwa sababu ninaenda na Bwana. Jirani yako usoni, muulize unapiga makofi ya rohoni au ya nje? Kuna watu saizi nyumba imeanza kujengwa, umeanza kujenga foundation tayari imeanza. Unapojenga hapa na kule nyumbani napo inajengeka. Jenga msingi wa kuamini kwanza maisha mapya. Unajua hata kubadilika ni uamuzi. Unaamua tu kwamba sasa nataka nibadilike, kumfikiri bibi yetu, nimekata tamaa, inatosha, sasa nianze kuamini. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 12, sio 11 na 2 au sura ya 12 inakuwa ni 10 ngapi? Kwa hiyo lugha yako mstari wa kwanza hadi wa 4. Ni 12 hiyo hiyo, sawa. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tusome hapo.
Kutoka kipindi cha 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, nasema hivi: Bwana akasema na Musa na Haruni
Nasema hivi, Bwana akasema na Musa na Haruni
katika njia ya Misri,
katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu
akawaambia, mwezi huu utakuwa kwenu mwanzo wa miezi,
utakuwa mwanzo wa miezi. Mwambie jirani yako, leo ni mwanzo wa miezi. Alafu wafanyaje?
mtaufanya kuwa mwezi wa kwanza
Mtaufanya kuwa mwezi wa kwanza wa mwaka, kwa sababu mmetoka kwenye utumwa mnaingia kwenye uhuru.
wa mwaka.
Kwa hiyo huu ni mwezi wa kwanza, na kama ni wa kwanza kuna maelekezo ya msingi. Ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
mtawaambia, siku ya 10 ya mwezi huu,
Mwambie hivi, Siku ya 10 ya mwezi huu
kila mtu ajipatie mwana kondoo,
ajipatie mwana kondoo,
jamaa kwa jamaa,
jamaa kwa jamaa,
mwana kondoo mmoja kwa nyumba moja.
mwana kondoo moja kwa nyumba moja.
Kama jamaa ina watu wachache wasioweza kumaliza mwana kondoo, mtu ashirikiane na jirani yake
Ashirikiane na jirani yake
aliye karibu na nyumba yake
aliye karibu na nyumba yake
kwa kadiri ya hesabu ya watu.
kwa kadiri ya hesabu ya watu. Sasa sikiliza, msingi wetu unaanzia hapa. Kwa nini tuite mwaka wa neema ya Bwana, wa huruma ya Mungu, wakati Mungu amewatoa Misri, wanaanza kutoka, anawapa maelekezo ya jinsi watakavyofanikiwa katika safari yao. Unajua pia kufanikiwa ni kanuni. Mara zingine si Mungu hajataka upate unachoomba, ila kufuata kanuni ni jambo la msingi. Moja, anasema tenda ukarimu kwa Mungu na kwa jirani. Na ndio maana tumesema tunafanya maombi na sadaka mwanzo wa mwaka. Shalom. Shalom. Kwa hiyo maombi unayotoa leo na sadaka unayotoa leo inategemea baraka ya mwaka. Mwangalie jirani yako usoni, muulize umeelewa hiyo? Hii nataka uielewe. Maombi unayofanya leo na sadaka unayotoa leo inategemea baraka ya mwaka mzima. Kwa kile kitu ambacho siku ya leo unapanda kama baraka kwa Mungu, hicho ndicho kinabeba mwaka mzima.
Ave Maria.
Amen.
Ngabongoluyira omwalimu atya omwaka ono ni mwaka w'emiyisa. Amen. Nemiyisa eyo tukatsukayo munabwire, manake munabwire tukachingula ekifuli omulango owalimu emiyisa. Amen. Neryo emiyisa eyi iwithe ekyendererwako. Ekyendererwako ni Nyamuhanga. Neryo yahika hale kumbe wa musaba. Emisaba eyo tukandisaba munabwire ikanditukolya hale Nyamuhanga. Neryo emisaba eyo iyaenda ne sadaka. Neryo esadaka eyo ukanditoleya munobwire ikekuchingulira emisa y'omwaka. Amene. Neryo watsukilirya nga ukanditoleya Nyamuhanga yo wuti n'omutima wa lyati. Ave Maria. Asante.
Pigie Mungu wetu makofi. Kwa hiyo kile ambacho tunakifanya leo kwa sala na kwa majitoleo yetu ndicho kinachobeba mwaka mzima. Una kiu ya Mungu afanyaje mwaka huu? Inaanza leo. Inaanza leo. Ikiwa mtu hana kitu, hiyo ni kitu nyingine. Lakini mtu kama ana kitu, basi afanye kilicho bora ili mwaka wake uwe bora. Amina. Muulize jirani yako, umeelewa? Kwa hiyo tutakapoenda kuomba, ujue si maombi peke yake, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, ni siku ya kwanza, tunapeleka maombi na sadaka.
Lakini si hivyo tu, tunasema ingine, leo ni siku ya kutengeneza msingi wa kuacha mabaya na kuambatana na mema. Kuacha mabaya, kuambatana na mema. Unaelewa? Aha. Tunaweka msingi wa kuachana na mabaya na kuambatana na mema. Kama kuna mabaya yamenifuata kwa bahati mbaya, sio kazi yangu, lakini kuna dhambi zingine nazifahamu. Ninaamua leo kusema mwaka huu kama nimefanya jana, mwaka jana inatosha. Leo ninaamua kuanza maisha mapya. Maisha mapya. Kwenye Injili ya Marko, Marko sura ya 2, tukisoma ile aya ya kwanza hadi ya 4, bila shaka tutagundua kuna baadhi ya mambo Yesu anafanya si mpaka mtu aombewe, ila mtu akiangaliwa ndani na Yesu akigundua kuna shida, kile kifungo cha ndani kikitoka na ugonjwa unaondoka. Kwa hiyo matatizo yaliyopo si yote sababu tu ni shetani. Shetani naye kuna kitu anafuata kwako.
Ave Maria.
Amen.
Ave Maria. Omwalimu ati amagumu owotukapata amagumu ayo kunia kandu okoshetani kakukwamirirako. Ave Maria. Emyatsi yosisiye mena ya mauti akandu akakukwamirirako. Nero kwekyo Yesu omwenjili ya Marko tukata kisomo mwalimu atya akenitukangania eritulushomo ebifungo ebyabirituboha ebikaleka kandu ako ekabikana kuhambirire. Ave Maria.
Asante. Kwa hiyo tunasema kuna matatizo kwenye maisha yetu yamebebwa na vifungo vya dhambi. Ukiona mahali kuna mdudu anaitwa nzi, unajua nzi. Nzi. Unajua nzi. Nzi haendi mahali pasipo na uchafu.
Esisuchi sisirenda ahati omuchafu.
Uliza jirani yako, umeelewa hiyo? Mapepo ni kama nzi. Mashetani ni kama nzi. Huwa kuna kitu yanafata. Inawezekana kikawa ndani ya moyo wa mtu. Kwa mfano, mtu akiwa na hasira, mapepo yanakuja. Mtu akiwa na kiburi, mapepo yanakuja. Lakini pia mtu akiwa amebeba uchungu, mapepo yanakuja. Kwa hiyo tatizo si mapepo kuwepo, tatizo ni hasira kuwepo. Halo, unanielewa? Hebu tusome kwanza hii Injili ya Marko. Mmeshaelewa? Ngoja asome tu.
Marko kipindi cha pili toka mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Baada ya siku chache, Yesu aliingia tena Kafarnaumu.
Baada ya siku chache akaingia tena Kapernaumu.
Nyika wengi,
Wakakusanyika wengi.
kwa hivi haikukuwa tena nafasi hata mlangoni. Naye alikuwa akiwafundisha neno.
Anawafundisha neno.
Wakaja kumleta mtu mwenye kupooza,
Wakaleta mtu mwenye kupooza,
anachukuliwa na watu wanne.
Watu wanne wamembeba, hawezi.
Waliposhindwa kumleta kwake
Waliposhindwa kumleta kwake
sababu ya wingi wa watu,
kwa sababu ya wingi wa watu,
wakafumua paa pale alipokuwapo,
wakafumua paa pale alipokuwapo Yesu.
Wakiisha kulitoboa,
Wakisha kulitoboa,
wakakishusha kilalio alicholalia yule mwenye kupooza.
wakashusha kile kilalio cha yule mwenye kupooza.
5. Yesu alipoona imani yao,
Alipoona imani yao,
akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu,
mwanangu, umeondolewa dhambi zako.
umeondolewa dhambi zako. Nenda 11, soma 11 hapo, mstari wa 11. Umeondolewa dhambi zako.
Mstari wa 11. Na kuambia, simama, chukua kilalio chako, nenda nyumbani kwako.
Nakuambia, simama, chukua kilalio chako, nenda nyumbani kwako.
12.
Hiyo tu. Ave Maria. Kwa hiyo huyu ndugu ameletwa na watu, shida yake ilikuwa ni ya kiroho, ana kifungo cha roho, ana kifungo cha dhambi. Kifungo cha dhambi kimemfanya apooze. Kwa hiyo ni mgonjwa, lakini ugonjwa umeanzia ndani. Na ndiyo maana mtu huyu hata mkiombea kama atapona, anapona kwa muda, halafu yanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu tatizo liko ndani. Wakati leo tunaanza mwaka, tunaomba kufunguliwa ndani, lakini na nje. Wana wa Israeli, ngoja nikwambie, wakati wanatoka Misri, wanavuka bahari ya Shamu, walipoona maadui zao wanaangamia kwenye maji, wakafurahi sana, wakasema tumekombolewa. Ni kweli walikombolewa kutoka Misri, lakini dhambi walibeba. Halo, muulize jirani yako, umeelewa? Waliachana na utumwa wa Farao, lakini dhambi walienda nayo. Na ndio maana hata walipovuka bahari, nasema bahari nyekundu, walipovuka ile bahari nyekundu, baada ya siku tatu dhambi ikawakamata tayari, wakaanza kulalamika, maisha magumu, wakapenda kurudi Misri. Kwa nini? Walikombolewa nje, ndani bado. Mwambie jirani yako leo Yesu anakutaka wewe mzima mzima. Halo. Anatutaka roho na mwili, na ndiyo maana hakuna sababu ya kubaki katika dhambi mpaka leo, mwanzo wa mwaka. Tubu basi, ungama basi, ili ubebe baraka ya mwaka. Halo. Muulize jirani yako, hii chungu mbona ufurahii? Unajua binadamu huwa tunapenda tuambiwake tu yote mabaya yamesababisha shetani. Lakini ukimwambia na wewe binadamu unahusika, anasema sio mimi.
Tunayafanya ni shetani ametaka tufanye. Mengine tunafanya hata yeye anashangaa. Hata ukimwambia wewe shetani toka mbaya umesababisha, anasema hiyo sio mimi, umeanza mwenyewe. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ave Maria. Shalom, shalom. Kwa hiyo mwaka huu dhamiria kuinuka kutoka kule kilalio ambacho umelalia. Mimi sijui ni kilalio gani, lakini kama wale watu walivyomleta mgonjwa kwa Yesu, na Yesu anasema mwanangu, umesamehewa dhambi zako, shika kilalio chako, nenda zako nyumbani. Na leo mtu akiachia moyo kwa Yesu anasema umesamehewa, shika kilalio chako, nenda zako nyumbani. Unatoka ukiwa mzima. Sio tu kwa sababu watu wameomba, mtu ameamua kuacha ubaya. Halo, mwangalie jirani yako, muulize wewe unasumbuka na nini? Hiyo inayokusumbua ndio inayokuchelewesha. Ndugu zanguni, dhambi inachelewesha, inachelewesha baraka. Dhambi inavuruga amani, dhambi inavuruga mahusiano, dhambi inaharibu mahusiano ya familia, dhambi inaharibu taifa, na madhara yake mwisho wa siku inakukula mwenyewe. Kuna mfano mmoja, si kama unaujua. Kuna mama mmoja alikuwa analima shambani. Unaelewa kulima? Mama alikuwa analima shambani, ana mtoto wake mdogo amelaza pale. Anaendelea analima, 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 mara pap akatokea fisi. Fisi unamjua? Fisi akatokea pap, fisi huyu anakuja. Akaambia mama, nakuomba nifiche, simba anataka kuniua. Umefanyaje? Akasema nimekula mtoto wake. Kwa mama, naomba nifiche, ananifukuza, anataka kuniua. Akasema mama akasema mimi sina pa kukuficha, nitakuficha wapi? Akasema mama, nifiche hata hapo. Mama wakati analima amevaa nguo yake ndefu kama mimi nimevaa kanzu. Sasa inatembea mpaka hapo chini. Fisi akasema niingie hapo. Mama akakubali, akasema sawa, akaingiza fisi, akaendelea kulima, anatembea na fisi yuko ndani. Na fisi yuko ndani. Analima na fisi yuko ndani. Simba huyo pap akaja, akasema namtafuta fisi amekula mtoto wangu. Mama akasema fisi mimi sijamuona, lakini amemficha ndani. Hapo. Muulize jirani yako, unaelewa? Hamuelewi. Mkalimani ameenda wapi? Fisi, mnyama wa porini. Kweli naona wako. Ni kama mbwa ya pori.
Halo. Mwalimu anasema mama alikuwa na eko na rema na eko na mtoto yake, akatia mtoto yake kule nyuma. Sasa umbwa wa pori, yani nyama ya pori, alitokea kule kuna kimbia, akakuta ule mama, te mama, basi unifiche, simba iko nanifuatilia sababu imesema mimi nimekula mtoto yake. Sasa mama, wewe unifiche. Ule mama akasema nikufiche wapi? Sina kwa kukuficha. Ule mama alikuwa anavala robe, echirobe chinene. Nero ile umbwa ya pori akasema nifiche kule ndani ya robe yako. Kwa mwisho ule mama akasema bo basi ingia kule ndani. Akaendelea kulima, ule nyama ya pori iko kule ndani. Sasa wakati simba inakuya ikasema hauyaona hapa mbwa mwitu niko namtafuta amekula mtoto yangu. Ule mama akasema mimi si yamuona. Sina namulangera, sina namulangera, akaendelea kulima. Ni pale ndio mwalimu uko naongea.
Ave Maria, umeelewa? Kwa hiyo mama kaendelea kulima, fisi yuko pale. Simba anauliza, amepita hapa? Akasema hapana, mimi sijamuona. Akasema nasikia ananukia, anasikia harufu, nasikia harufu inaishia kwako hapa. Mama akasema hakuna. Halo, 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 nasikia kitu hapa. Akasema hakuna. Simba kaondoka. Mama akasema we fisi, toka huko ndani. Simba ameenda. Fisi akatoka, akasema asante, ila sasa njaa inauma, nimekaa huko muda mrefu, naomba chakula. Umeelewa? Hiyo ameelewa.
Ave Maria. Simba alikuwa kusikia harufu. Anasema mbona nasikia saa harufu ya hii yenye niko natafuta hapa? Mama akasema hapana. Kwa mwisho simba akaenda. Sasa na ule mbwa mwitu naye akatoka. Lakini kwa mwisho sababu alikuwa amekawia pale, akasema nenzala ya malum ibwa hanongaliachi. Mbwa mwitu kamwambia hanongaliachi na mabiko nzala. Aha.
Njaa inauma. Mama akasema mimi sina chakula. Fisi akasema mbona una katoto kale, naomba nile.
Nero embwa mwitu mamuburetera a umbe cheriria. Naye atisini wite cheriria. Na mbwa mwitu ha unaotia kanakalia kumbe na mali yako. Omwana wewe. Aha.
Mama akasema hapana, usile mwanangu. Fisi akasema njaa inauma, siwezi kuendelea na safari, we nipe nikule tu. Fisi akachukua katoto akala. Alipomaliza kula akasema we mama, sijashiba, naomba nikukule na wewe. Dhambi ikikamata inaharibu maisha yetu na familia zetu na watu wa jamaa yetu. Hii sio nzuri sana, naona watu wanakasirika hivi, lakini ni lazima tusikie. Yesu anamuona huyu mama, huyu bwana anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wakati tunaenda kuomba, ni vizuri pia mwanzo wa mwaka kuomba msamaha wa Mungu, kuomba huruma ya Mungu, kuomba neema ya Mungu, kwamba Mungu, mwaka huu makosa ya makusudi nisiyafanye. Itokee bahati mbaya, si kama unaelewa.
Ave Maria.
Amen.
Oko mwiso mwalimu amabuatya oko chikuhi ati erilolo lekakumba lekakukumbira kandi lyakumbira n'abandi omo kihanda kyawe. Nero tutakire itwa ungama itwa bikula malolo wetu nero no Mungu inyatwanyira ne baraka yiwe yatwasira. Amina.
Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema kwanza tunaomba, tunatoa sadaka. Lakini pili tunasema kwamba tunatubu dhambi zetu, tunaungama, tunaanza mwaka tukiwa wasafi. Mwaka unakuwa na baraka, tunaanza na furaha badala ya huzuni. Lakini sio hivyo peke yake, tunasema mwanzo wa mwaka ni kuomba urejesho kwa yale yaliyopotea. Urejesho inaeleweka, ni kuomba kurejeshewa yaliyopotea, lakini na kunyang'anya tulivyonyang'anya. Hiyo
Ave Maria. Tukende saba Mungu eniatuha eniatusubulilya echahera kandi nekyo shetani atupurako Nacho kumbe chasubula muno bwire.
Kumbe walikuwa hawajaelewa. Amen, amen. Kwa hiyo leo tunasema vilivyopotea vyote kwa jina la Yesu vinarudi. Tulionyang'anywa yote kwa jina la Yesu yanarudi. Amina, amina. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20 mstari wa kwanza na watatu. Nyakati wa Pili, hiyo nyakati mnahitaji Mambo ya Kale. Wow. Nyakati wa Pili, Mambo ya Kale wa Pili 20:1 na 3.
Mambo ya Kale ya Pili kipindi cha 20 toka mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Hadi wa 3, ndio.
Baadaye wenyeji wa Moabu na wa Amoni nao watu wa Maeuni wakaja kumshambulia Yosafati.
Wakamshambulia Yehoshafati,
Yosafati akaletewa habari, wakamwambia.
akaletewa habari wakamwambia. Na kama nasikia sio kitu chenyewe. Nyakati wa kwanza, samahani, ni Nyakati wa kwanza mstari wa kwanza wa 3.
Mambo ya Kale ya kwanza kipindi cha 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Baada ya kupita mwaka mmoja,
Baada ya kupita mwaka mmoja,
wakati wa wafalme kuzoea
wakati wa wafalme kuzoea kwenda vitani,
kwenda vitani, Yoabu aliwakusanya askari na wa majeshi yake.
alikusanya askari ya majeshi yake,
Alikwenda kuteketeza njia wana wa Amoni.
akaenda kuteketeza njia ya wana wa Amoni,
Halafu akaushambulia mji wa Raba,
akaushambulia mji wa Raba.
naye Daudi mwenyewe alibaki Yerusalemu. Yoabu akauteketeza mji wa Rama, akabomoa kuta zake.
Akabomoa kuta zake. Hebu iache kwanza, no, soma hii. Hii inasema
Kupita mwaka mmoja,
baada ya kupita mwaka mmoja. Hii inasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya. Soma hii.
hata ikiwa mwanzo wa mwaka mpya,
Ikawa mwanzo wa mwaka mpya leo,
wakati watokapo wafalme kwenda vitani,
Wakati watokapo wafalme kwenda vitani,
Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi,
Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi,
akaiteka nyara njia wana wa Amoni,
akateka nyara njia ya Waamoni,
akaja akauhusuru Raba.
akauhusuru. Hiyo uhusuru wanaelewa? Akauteka, akauteka. Kuhusuru ni kuteka. Ndio.
Lakini Daudi akakaa Yerusalemu,
Akabaki Yerusalemu,
naye Yoabu akaupiga Raba akauangamiza.
akapiga Raba, akauangamiza,
Kisha Daudi akamtwalia mfalme wao taji
akamtwalia mfalme wao taji
toka kichwani pake,
toka kichwani pake,
akaona ya kwamba uzani wake ni talanta ya dhahabu, na kulikuwa na vito vya samani
na kulikuwa na vito vya thamani ndani yake.
ndani yake. Akavikwa Daudi kichwani, akazitoa nyara za mji nyingi sana.
Akazitoa, akazitwaa, maanake akaziteka nyara za mji. Nyara ni kitu gani? Hivyo vya kwake Inaitwa nyara. Ehe.
Na hao watu waliokuwamo akawatoa,
Akawatoa. Akawatoa. Ehe.
akawakatakata kwa misumeno.
Hao watu waliokuwamo, waliokuwa wameviteka, Daudi akawatwaa akawakatakata kwa msumeno.
Misumeno ni si, akawakatakata musi, na kwa sululu za chuma
Na kwa sululu za chuma. Sululu hakuna ile kitu mnafanya kwenye hii kulima hapo kwenye mawe imechongoka.
na piki,
Piki. Akawaponda ponda. Sasa sikiliza, Daudi ametuma majeshi kwenda kuteka nyara vile vitu vya kwao vilivyoibiwa muda mrefu. Anasema alipochukua zile mali, vile vitu, wale waliochukua hakuwaacha, wengine akawakatakata. Kwa hiyo nini mmesema? Msumeno. Akawakatakata kwa hiyo si, lakini wale wengine akachukua hiyo piki na wenyewe akawadonoa donoa. Kudonoa, unaelewa? Unagonga nkoo anakwenda. Haleluya! Leo mapepo yaliyochukua haki zako, yaliyochukua afya yako, yaliyochukua familia yako, leo wanakata kata. Leo katika ulimwengu wa roho, leo katika ulimwengu wa roho kuna jambo linafanyika hapa. Adui anapigwa na sisi tunashinda. Waliopiga maisha yako leo watapigwa wao, maana tunaungana na malaika na Mama Maria akituombea na watakatifu wa mbinguni wakituombea. Kuna jambo litafanyika hapa. Maadui zetu lazima wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Walioharibu afya yako lazima wapigwe. Walionyang'anya afya yako leo unachukua, unakuwa mzima, wao wanabaki na shida yao kwa jina la Yesu. Sema amina, amina. Ehe, maliza, umemaliza.
na sululu za chuma
Na sululu za chuma
na kwa mashoka.
na wengine kwa mashoka. Shoka ni kitu gani? Muulize jirani yako, wewe chagua si ile ya kukata hivi, ile mmesema nini? Chagua si au sululu au shoka. Halo, leo lazima ushike mojawapo. Kama hauna si, shika sululu. Kama hauna sululu, shika shoka, kwa sababu ni mwanzo wa mwaka, lazima kieleweke. Waliotutesa ni zamu yao. Halo, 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 haleluya, haleluya. Akawakata na shoka, halafu anachukua tayari. Kwa nini adui apate raha, wafurahie? Unajua, sikiliza nikwambie, wakati sisi tunafurahia, tunapanga mipango ya mwaka mpya mizuri, na shetani na watu wake wanapanga mipango mibaya ya mwaka mpya. Na leo tunasema hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama umepanga kumwaga damu, mwisho 2025, 2026 haitatokea. Sema amina, amina. Ehe, halafu
Ndivyo alivyofanya Daudi
ndivyo alivyofanya Daudi
kwa miji yote ya wana wa Amoni.
kwa miji yote ya wana wa Amoni akachukua msumeno si, akachukua sululu, akachukua na mashoka. Ni mwendo wa kugonga gonga mapepo na majini na mizimu na magonjwa yote. Haijalishi ni kansa, haijalishi ni magonjwa ya moyo, chochote kilicho maisha ya watu leo ni kupasua pasua. Tikisa jirani yako, ambie leo pasua pasua. Haleluya, haleluya.
Shoka imeanza kutembea. Kuna shoka inatembea. Kuna shoka ya neno la Bwana inatembea tayari. Kuna panga inatembea tayari. Kuna misimeno inatembea tayari. Kwa hiyo kama kuna mtu amekaa hapa, ile kitu wanavaa hapa wale wa naita walozi, wafumu, ile anavaa hapa inaitwa nini? Hamjui? Kama angekuwepo mtu mmoja hapa angetuambia. Kama mtu amevaa hirizi naye amekaa hapa, wakati tunaongea hivi anasikia kama inambanabana hivi, anapata shida namna hii. Kwa nini? Kwa sababu leo ni siku ya kila uchawi kuangamia kwa jina la Yesu. Na Biblia inatuambia Samueli akasema, hapana uganga, hapana uchawi utasimama juu ya Israeli. Na sisi tunasema hapana uganga, hapana uchawi utasimama kwa nyumba yako, utasimama kwa Butembo, utasimama Vuhira. Hakuna uganga wala uchawi. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Mwambie jirani yako baraka, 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 baraka. Kwa hiyo tunateka haki zetu za msingi, lakini si hivyo tu, tukinyang'anya na wao tunawateka. Kwenye barua kwa Efeso ile sura ya 4, Mtume Paulo anasema Yesu alipopaa alitwaa mateka akawapa wanadamu vipawa. Maanake watekaji akawateka. Sura ya 4 aya 7-8.
Waefeso sura 4 mstari wa 7 na ya 8 inasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa kipaji chake cha neema kadiri ya zawadi aliyojaliwa na Kristo.
Ndio. Katika kwa kadiri ya zawadi aliyejaliwa na Yesu Kristo. Ni kweli. Twende.
Kwa hiyo maandiko yasema,
Kwa hiyo maandiko yanasema
alipopanda juu
alipopanda juu, yani Yesu,
alichukua waliotekwa
alichukua waliotekwa
akawapa wanadamu zawadi.
akawapa wanadamu zawadi. Ya kwangu anasema hivi, alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Kuteka mateka, kumteka anayeteka watu. Umeelewa?
Kuteka mateka maana yake kumunasa anayenasa wengine. Ave.
Kwa Yesu alichokifanya, alinasa pale msalabani wanaonasa wengine. Kwa leo tunarejeshewa haki zetu, lakini yeye aliyetunasa ananaswa yeye. Amina, amina. Isaya 43, 43, 18, 19. Tunasema pia leo tunafuta mawazo ya mambo mabaya ambayo yametupata, kumbukumbu mbaya. 43, 18, 19.
Yesaya 43 mstari wa 18 hadi wa 19 nasema hivi: msiyakumbuke ya zamani.
Ndio. Aha. Muulize jirani yako, unakumbuka nini mambo ya zamani? Akwambia anakumbuka nini? Anakumbuka tabu alizopitia, anakumbuka mahangaiko yale ya mwaka jana. Unakumbuka watu wamekufanyia mabaya, unakumbuka magonjwa mwaka jana. Mimi nakumbuka mwaka jana nimepata ajali mwezi wa 7, ni mwezi wa 7 hii sio?
Niliwaambia wahudumu pale ndani. Mwezi wa 7 mwaka jana nikawa nimepata ajali ya hiyo pikipiki, nikavunjika mfupa hapa, unaitwa mfupa wa nyonga. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7, na tarehe 11 natakiwa niende kufanya huduma. Kwa nilipoenda hospitali kupiga x-ray, wamenibeba, daktari akasema mfupa wa nyonga umevunjika, kwa hiyo huruhusiwi kutembea, huruhusiwi kukaa wala kusimama, ni kulala siku 30 za kwanza. Siku 30, naelewa? Siku makumi matatu. Maanake 30 yote nimelala hivi na mgongo mchana usiku, ili mfupa uweze kushona. Lakini wakati tunaendelea kusali, Mungu akatuambia mwezi mmoja atakuwa nimepona. Kati na mke wangu pale tunasali, na baada ya siku 30 nimeenda kule hospitali kupiga x-ray. X-ray unaelewa? Control.
Anarudia kucontrol.
Kwenda kupiga hiyo control, nakuta kule ndani kama mtu ameshona hivi zigzag hivi, mfupa umeshona hivi zigzag juu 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 juu. Alafu daktari akasema una Mungu wako mkubwa. Lakini hata mimi nakumbuka mwaka jana. Kwa hiyo sikuwa natembea hivi, naona hivi natembea vizuri. Nilikuwa na hiyo inaitwa nini? Nilikuwa nafanya hivi. Hiyo mwezi wa 9 nimeanza hivyo kidogo, nikaachia kidogo. Mwezi wa 10 nikaachia kidogo. Wa 11 nikaachia kidogo. Wa 12 aya. Sasa hii mwaka 2026 ni mbio. Halo. Ukiniona hapa huwezi ukaamini kama nilivunjika mfupa. Lakini nakueleza ukweli, nilivunjika mfupa. Miezi mingapi sasa toka mwezi wa 7? Ni kama 6, miezi 6. Mungu ameponya kwa wepesi. Ni njia nimepita, lakini leo namtukuza Bwana. Yale uliyopita mwaka jana leo yageuke utukufu kwa Mungu. Na ndiyo maana hatuna budi kumwambia Mungu asante. Hata kama ulipita kwenye mabonde, ulipita kwenye moto, ulipita kwenye mambo magumu, lakini leo mwambie yale yanabaki kama historia. Ya jana imepita, leo ninaanza mambo mapya. Aha, ndio.
Msiyafikiri yaliyopita.
Usiyafikiri yaliyopita.
Tazameni, nitatenda jambo jipya,
Tazameni, nitatenda jambo jipya. Mwambie jirani yako leo kuna jambo jipya. Tikise vizuri, mwambie leo kuna jambo jipya. Na yani ni moja, ukitaka afanye jambo jipya usifikiri ya zamani. Umeona alichosema? Usifikiri mabaya yale, mimi fulani amenifanyia mimi. Anasema hayo achana nayo, mimi nina jambo jipya kubwa na zuri kuliko la jana. Fikiri ya leo.
hata kimeanza kuonekana.
Tena sio hivyo tu, anasema hili jambo ninalolifanya limeanza kuonekana tayari. Kuna watu wako hapa, mlango wa baraka umeanza kufunguka, mlango wa neema umeanza kufunguka, mlango wa uponyaji umeanza kufunguka, mlango wa ushindi umeanza kufunguka, mlango wa biashara kubwa umeanza kufunguka, mlango wa watoto wako kusoma mpaka elimu ya juu umeanza kufunguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kwenu wote hamjasoma, unasema leo 2026 mwisho hapa, wasiosoma wote Na mashaka kuna watu hawajaelewa. Mabaya yote mwisho hapa ni 2025 inaenda huko.
Hano ni mwiso w'omwaka walyalaba.
Hapa ni 2026 inaenda huko.
Hano omwaka walyatsuka otwamatsuka munabwire. Nali nialola embere nialola neyi. Owanenehe watambuka. Biashara byao byaneneha. Esongoko shausha totola.
Kwa hiyo kama ulishindwa jana, mwaka jana, jana ni mwaka jana. Kama ulishindwa jana, futa ya jana, anza mwaka mpya wenye baraka tele, mwaka mpya wenye neema tele.
Wamabi mwatalukile muliolo kuchoko mwaka wahwa uzimye byoshi ebyoko mwaka wahwa. Sasa leno ni bihyabe. Amen.
Jingine tunasema leo tunaomba yaliyokufa yafufuke.
Shangilia.
Mwambie jirani yako, jirani, mwambie jirani, yaliyokufa leo yanafufuka. Kuna watu wanatembea lakini kuna viungo vimekufa, yaani nusu mzima nusu marehemu. Halo, halo, leo ni mwaka mpya, mwanzo mpya, mambo mapya, yaliyokufa yafufuke.
Halo.
Injili ya Mathayo, Mathayo sura 28 1 na 6. 28 1 6. Injili ya Mathayo.
Injili ya Mateo kipindi cha 28 mstari wa kwanza hadi wa 6 nasema hivi: Baada ya Sabato kulipoanza kumulika
Ndio. Baada ya Sabato kulipoanza kumulika kupambazuka,
siku ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya juma,
Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikuja kuliangalia kaburi.
wakaja kuangalia kaburi,
Mara kukawa mtetemeko mkubwa wa nchi,
kukawa tetemeko mkubwa wa nchi,
maana malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni
malaika wa Bwana akashuka toka mbinguni,
akaja kulivingirisha lile jiwe,
akalibiringisha lile jiwe,
akaketi juu yake.
akaketi juu yake.
Sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo.
Walinzi wakatetemeka sababu ya kuogopa,
Walinzi waliolinda kaburi walitetemeka kwa sababu ya kuogopa nguvu na upako wa malaika. Unajua Yesu amekufa mpaka wanazika, wanalinda asiamke. Mimi huwa nawaza kwa nini waliweka askari walinde kaburi? Labda walitaka wakiona ile jiwe inatikisika wanasema anaamka. Kwa hiyo wakiona inatikisika unamimina za kutosha huko, pu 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 pu, malizikia huko, hakuna kutoka nje ya jiwe. Halo, kuna watu wamewekewa majiwe na watu, kuna mambo yako kama majiwe, na ulimwengu wa roho amekwambia hakuna kutoka kwenye hiyo, uko huko ndani. Umekaa kwenye hiyo gonjwa miaka, umekaa kwenye hayo mahangaiko miaka, wanasema hakuna kutoka, na mapepo yanalinda, ukitoka yanakutwanga. Ehe,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu.
Malaika akawaambia wale wanawake,
Akawaambia wale wanawake,
ninyi msiogope,
ninyi msiogope. Waambie jirani yako usiogope. Tikise, waambie usiogope. Ehe, ndio.
maana najua kama mnamtafuta
Ninajua kama mnamtafuta
Yesu aliyesulubiwa.
Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa,
Hayupo hapo kaburini,
maana amefufuka kama alivyosema.
amefufuka Kama alivyosema.
Njooni mtazame mahali.
Njooni mtazame mahali alipokuwepo. Sasa hawa wangejua walikuwa wanalinda kaburi halina mtu, wasingebaki hapo. Halo, kwa sababu huyu alileta taarifa, huyu malaika analeta taarifa kwamba hayuko huko ndani, alishafufuka muda mrefu. Kwa hiyo hawa wanaolinda wanalinda hewa, na mimi nakuambia wamesema usitoke. Leo unatoka. 2026, mwaka wa kutoka, mwaka wa kutoka. Inua mkono wako juu, mwambie leo ninatoka Yesu, leo ninatoka Yesu, leo ninatoka Yesu. Nataka nikwambie hata kama umefukiwa mzima mzima, leo ni siku ya kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Kwa hiyo yaliyokufa yanafufuka. Kuna watu huduma zao zimekufa. Huwezi kuomba kama zamani, kuwa na hamu ya kusali kama zamani, humpendi Mungu kama zamani. Kuna watu ndoa zao zimekufa, ila wanaishi watu wawili nyumba moja wa jinsia mbili tofauti. Umeelewa? Nahisi kuna watu hawajaelewa. Kuna watu wawili wanaishi nyumba moja, ila ndoa yenyewe imevunjika.
Nditunowirere. Okay, wanaelewa.
Wanaelewa. Kwa hiyo wanaishi tu hapo, lakini baba yuko peke yake na mama yuko peke yake. Wanasalimiana tu habari habari. Halo. Anayeishi kwenye hiyo ni siri yake. Huyu analala huku, huyu analala huku. Kwa hiyo ni watu wawili wanaishi nyumba moja, lakini sio ndoa hiyo. Sasa hiyo imekufa. Yesu akija hapo anawaunganisha tena, anarejesha upendo wa kwanza uliopotea. 2026 upendo unarejea. Ukitoka hapa, kama mama huko hapa, baba hajaja hapa, hayupo, ukifika pale mwambie baby, nimekumisi. Mwa. Haleluya! Shangilia Yesu kwa shangwe na makofi. Unapita pale barabarani unamchukulia hata kazawadi tu, unanunua pipi. Pipi unajua? Pipi. Pipi. Usinunue ndogo, unanunua ina kimti kirefu hivi. Ili ukitembea naiona namna hii.
Bombo sifflé.
Alafu naambia dia. Unajua lugha ya Kiingereza hata usiojua dia, dia unaelewa? Hao wanajua. Baby nani? Baby. Sweetie. Ambia sweetie, leo nimekuletea pipi. Akisema kwa nini umeniletea leo, siku nyingine ulikuwa wapi? Unasema hii ni baraka ya mwaka 2026, ya kale yamepita, tunaanza ukurasa mpya. Haya. Halo. Kuna watu hapa ni mnyonge, sio kwamba unaumwa, ni kwa sababu umekosa upendo wa mume wako, umekosa upendo wa mke wako. Angalia kwanza jirani yako usoni. Tena sasa hii ni maajabu gani tena? Tukitoka hapa tunaenda kwenye mapumziko. Tumie message, mwambie sweetie nimekumiss. Ay. Shangilia Yesu wetu kwa shangwe na makofi. Kwa hiyo chochote kilichokufa kwenye maisha yetu.
Leo anakifanya kuwa hai. Watu wengine walikuwa na mipango mizuri, watoto wasome, unashangaa watoto hawajaendelea kabisa, mabaya yamewakuta hapo, wameishia njiani. 2026 mwaka wa baraka utaongezeka sana. Sema amina. Lakini sio hivyo tu, leo tunaomba kupewa jina jipya. Tunaenda kumaliza kitabu cha Isaya sura ya 62 62 mstari wa kwanza na wa pili. Na wa pili.
Yesaya kipindi cha 62 mstari wa kwanza na wa pili nasema hivi: kwa ajili ya Sioni
Ndio. Kwa ajili ya Butembo
sitanyamaa.
sitanyamaa. Ay. Unajua, ngoja niwaambie, nyi watu mnasali sana, na mimi nimeona mnasali. Mungu awabariki sana. Lakini kuna wakati mnasali mnafikiri Mungu asikie. Anasema sitanyamaza. Kwa hiyo saizi ukiona kuna mambo hayatokei, ujue Mungu yuko ofisini anafanya kazi. Anaandika mkataba mpya. Anafanya kazi.
Ave Maria.
Amen.
Omwalimu ati amatutsemera tukasaba kutsibu ewethu eno. Ati lakini hane akandu kaghuma ukabya ukasaba wabisaba biro binene iwana waza uthi aliko Mungu syowire. Ati lakini omungu ni ali omubiro biwahikere anemukolha ekazi yawu akakokotya emyatsi yawu. Amene.
Amen. Kwa hiyo usifikiri mafaili yako kule mbinguni yamefutika. Mafaili, unaelewa? No. Hizi document za kuandika taarifa za watu
Nia zako usifikiri kama zimefutika kule mbinguni.
kule mbinguni. Wakati mnaendelea kulia, Mungu okoa maisha yetu, okoa familia ya Mungu, okoa Kongo. Mungu ni kama vile usikii Mungu. Yeye kule ametingwa, anatafuta, anapekua, huyu mama faili yake iko wapi? Hebu niangalie kwanza. Kwa hiyo ametingwa, hata sasa yuko kazini, anafanya kazi. Siku na saa usiyotarajia, majira usiyoyajua, wakati usiofikiri, utakuta mlango umefunguka wenyewe. Na ndio maana hupaswi kuacha kuomba. Ndio.
Sitatulia kwa ajili ya Yerusalemu
Anasema sitatulia kwa ajili ya Kongo yote,
mpaka haki yake itokee
mpaka haki yake itokee
kama pambazuko.
kama pambazuko. Na mimi nakwambia, kama vile jua linatoka alfajiri, majira yale ya asubuhi, kama pambazuko, anasema ndivyo haki yako inapatikana mwaka huu. Itaanza kama alfajiri, na wewe utashuhudia kwa macho yako. Tumalize na sura ya 60. Rudi nyuma kidogo hapo. 60, 60, 11. 60, 11.
Yesaya 60 mstari wa 11. Mlango yako yatabaki wazi daima, hayafungwi,
Aha. Muangalie kwanza jirani yako. Muulize milango imefungwa. Alafu muulize alifunga nani? Halo. Alifunga nani? Anasema milango yako itabaki wazi daima. Na Yesu anafungua milango leo. Leo milango Yesu anafungua mwenyewe. Anafungua milango. Na tunao mababa hapa wamepewa hiyo funguo kufunga na kufungua. Kwa leo Yesu anafungulia na mamlaka nayo mwenyewe kupitia mababa zetu. Ndio.
hayafungwi wala mchana wala usiku,
Hayafungwi. Hala mchana wala usiku.
ili ufikiwe na utajiri
Ili ufikiwe na utajiri
Wa mataifa
Wa mataifa
na wafalme wao
na wafalme wao
wenye kuuleta.
wenye kuuleta. Hayafungu. Mwambie jirani yako, milango yangu leo inakuwa wazi. Mwambie tena inakuwa wazi. Mwambie tena milango yangu leo inafunguka. Halo, halo, halo. Kama wasichana wako hapa, kina dada wanataka kuolewa, mlango umefunguka. Hauchukuliwi tu, unaolewa kwa ndoa kanisani. Halafu watu wanafanya sherehe, wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo leo ukitoka, kesho tukimaliza, pita mjini, anza kuangalia kiatu kirefu, kiatu cha harusi, alafu unaanza kujifunza miondoko ya bibi harusi. Haleluya! Maana laana ya kutokuolewa Yesu ameivunja, anaiachilia baraka, ukaolewe, ukapate watoto, mkazae na kuongezeka kwenye nyumba yako. Sema amina, amina. Kama umekaa dada jirani yake, mpungie mkono, ambie hai. Kama ni kijana huko hapa, anza kutafuta nguo ya kuvaa. Huku mnavaa nini? Vest, vesto, vesto, vesto. Maana unasema 2026 ninapata mke mwema, anatoka kwa Bwana. Usichukue tu. Na kama mwingine huko hapa, nyinyi mmeishi kule kwetu tunaita uchumba sugu, huku mnahitaji uchumba sugu, yani mtu anaishi na mwanaume na mwanamke miaka mingi hawajafunga ndoa, wanaishi tu wote wako hapo, inaitwa
Omokabota. Endoa yomokabota.
hiyo wakabota.
Obunyumba bwe kabota.
Na wengine mko hapa mnaishi ukabota, leo ni mwisho. Bwana achilie baraka, hakuna kuishi ukabota, mkafunge ndoa, mpate baraka. Haleluya, haleluya. Tunakataa ukabota kwenye familia zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kama mko hapa mmekuja baba, mmekuja na mama, baba amekaa huku, mama amekaa kule, nyinyi ni mkabota, mnasikia hii? Mkifika nyumbani anzeni mpango mara moja. Mnaenda kununua ile vesta, alafu na nini na ile ya dada ruswingi. Mnanunua hiyo, mnaenda kwa padre, mnapata pete baraka. Usitafute kula ubwabwa, kula samaki, kula kuku, hivyo kila siku unakula. Kwani vigeni hivyo? Si kila siku unakula? Hivyo kila siku unakula. Baraka ya ndoa ya padre, pete, pata vesto, pata ruswingi, piga hiyo. Haleluya, haleluya. Nami ninaona baraka katika mlima huu. Bwana kakuachilia baraka, Bwana kakuongeze, Bwana kakupe neema, Bwana kakupe kufanikiwa, akakupe kushinda. Sema amina, amina. Simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo, simama kidogo. Inua mikono yako, sema Mungu Baba, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, asante kwa baraka hii ya mwaka huu mpya ulionijalia tena kuona mwaka huu. Ninakuomba Bwana, ninapoanza leo huu mwaka mpya, nianze na wewe, nitembee na wewe, niishi na
Bonne année.
Mwambie mzuri bonane.
Bonne année. Bonne année.
Amina, amina.